Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Riziki Kiza. Nitakariri kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa pili. Inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, mstari wa pili inasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Noela Alimasi, nitakariri kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Inasema, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lispa Abdalla. Nitakariri kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 30 hadi 31. Inasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. 31 inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume na jina lake utamwita Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Marie Mapendo. Nitasoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari 30 unasema, Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hili maana sijui mume? Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lois Saidi, nitakariri kitabu cha Isaya sura 9 mstari wa 6 unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Riziki Aziza, nitakariri kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 7 nasema, akazaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Riziki Aziza, nitakariri kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 7 nasema, akazaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Vigelegele kwa watoto wetu jamani. Vigelegele kwa wote, kanisa nzima. Asanteni sana, sina maneno mengi ya kuongea kwa muda huu. Asanteni sana kwa wote.
Haleluya. Haleluya kanisa. Ya, mwalimu barikiwe sana kazi nzuri unafanya. Hii ndio chipukizi la kanisa ya kesho. Sema amen. Watoto wetu si wanataka katika mambo ya Mungu, wanataka katika mambo ya dunia. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu, jukumu zetu kama vile kanisa, tuandae watoto wetu katika mambo ya Mungu, katika Sunday school watoto waandae ku memorize verses. Kukariri mavesi ni vizuri sana watoto. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea.